Mi nilichelewa kulearn, but nlilearn your emergency is not my emergency. Unaweza ifikiria tena. Kama for example, unaona sasa ukitoka hapa, Trevor anakuambia kimbia pale kwa supa unichukulie yogurt mbili na sabuni na toothpaste, si ndio?
Sasa tunafikiria nini tena?
Unatoka hapo umetumwa na bosi, unaenda mbio mbio, unafika huko, bosi ashasahau hata umefika huko, ushachukua vitu kwa line huko, watu wanakukasirikia, unapigia bosi kwake toothpaste na yogurt mbili si vitu za maana. Napata ndio maana hata alisahau time alikutuma. So ukimpigia simu, hiyo mbio yenye anataka kutuma nayo 200,000 kwa msee mwingine, si hiyo mbio anataka kukutumia nayo 3K ya kununua hizo vitu zenye amekutuma. Emergency yangu si yako. So kuwa very important, hata time unakopa ama kwa lifestyle yako, ujue tu shida zako si za msee mwingine. Msee ata move tu venye yeye anataka.
Ni kweli, hiyo ni mambo yako.
Shida zako usiniekee, mi pia niko na zangu na sijakuambia.
Invest in yourself.
Daily. Wanasemanga ukiamka asubuhi, angalia ni watu wangapi wamecheck up on you.
Hata usiangalie, we invest in yourself. Achana watu wana check up on you. We check up on yourself. Usifocus na nani alicheck up on you. Fanya vitu zako.
Kuna hiyo part pia.
Oga fiti, kula poa, piga tizi, fanya kuenda kazi, fanya kwa unafanya, dinyana.
Vaa poa, enda gym.
Chana watu wengi. Mi sahii no, I'm just sticking to one person and exercise pale pale. Niko na buti mpya nimekuonyesha. Nikulete uone.
Hebu nionyeshe.
Niko na buti mpya, nataka kurudi hadi grao. Yani sahii it's all me, you know bro.
Ulisema utanibuyia nini matrainer?
Ai.